And I told him, it is his own undoing. I told him, don't touch the mountain. See the Bible. If you read the Exodus, I told him, don't. Many times. But it's because he has some young MPs he moves around with, young boys who are born in towns and brought up with Cerelac. They don't know the community. So they tell him, no, it's okay, it's okay, no problem. Mlima ni yako, wewe ulikuja huko mwenyewe, hao watu ni wako, hata ukitoa huyu uweke huyu hakuna shida. Nikamwambia mimi ni mzee. Hao watu mimi nawajua. These fellows on the mountain, they hate betrayal and they hate deception. Because of what Mzungu did to them, they hate betrayal. And you yourself, President William Ruto, you are beneficiary of my community's distaste for betrayal. When they decided that Uhuru Kenyatta has betrayed you, they turned against Uhuru for betraying you in their view and voted for you. And you are not one of them. They hated one of their own to support you, and you are not one of their own. If you betray one of their own, you will tell me the story. Today, as we speak, his messages of condolences are unwelcome in the mountain. Hivi karibuni, we are also going to unveil our movement, and it's a serious movement, and it's a national movement, but the home of the mountain. Just like every party has a certain home, it's a national party, but with a home. Watu ya mlima wamesema sisi tulienda harusi na gari ya mtu mwingine. Kufika kwa mto tukaambiwa tushuke. Sasa tunatafuta gari yetu ya kwenda harusi. Sasa kila iko magari hapa. Sasa tutakutana kwa harusi, Mercedes iko, Range Rover iko, magari imejaa wapi? Pale. This UDA, when I make my announcement in another few weeks, will be a shell. It will be a shell. There will be nothing. Ulifukuza sisi, tumetoka na watu wetu wote. There will nobody, even people are impatient. If you know the pressure I am under to announce the vehicle, I am not sleeping. People are impatient and they don't want to see anything yellow. You know? So sisi tutaunda gari yetu na itakuwa ni gari kubwa na ni ya Wakenya wote. Na tunataka tuungane pamoja na hao wengine tupange Kenya. And we mean well for this country. Na mtu asikuambie ati sisi ni wakabila kwa sababu tunaunganisha nyumbani. You would be stupid to go to the national table before you organize your house. Lazima kila mtu apange nyumba ya, alafu ndio tuketi kwa meza ya Kenya, si ndio? So we must all organize our houses so that tutengeneze nyumba hii, tutengeneze hii, tutengeneze hii, tutengeneze hii. Yeye he is bitter kwa sababu hii yangu alikuwa anafikiria ni yake. Sasa amejua si yake. Sasa ako na machungu. Na there is nothing we can do, hatuwezi msaidia, pole. Wewe omba Mwenyezi Mungu, huyu mzee aende AU, kama he can leave you his base. I don't know whether loyalty is transferable. Whatever he can give you, you see what to do with it. Hii ya Western naona kama imeenda, Ukambani imeenda, ya Kisii imeenda. Sasa pale kwake tutapambana. Hata sisi tutakuwa hapo. Baba akienda, ile itabaki pale, tutang'ang'ania na wewe. Si tutang'ang'ania? Kwa sababu hata there are some guys who came to see me from Siaya. Wanasema, they came to my house. Wanasema, sikia, Riggy G, sisi our loyalty is not transferable. Sisi ni watu ya baba. Akishaenda AU, tuko free, tuko free. Na sisi vile tunaona yeye ni mtu ya kusema ukweli, tunaweza elewa. So even that Nyanza, baba akienda, will be there also. Because there are also people who want to join the rest of Kenya. So mimi nimefurahi sana and thank you very much. Na tumeshukuru, DAP Kenya, continue consolidating until Governor Natembeya asiuziwe uoga. Asiuziwe uoga. Na hata akiuziwa asinunue. You know, they were saying that when they impeach me, at I am finished. At 2 weeks, alidanganywa na vijana hapo hii ya town. Oh, hii mlima, they have no use for any leader who is not having a position. Tukitoa huyu, wanawachana naye, wanachukua yule mpya. Sasa kila siku wanaongea juu yangu. Na bado, bado, wacha tuweke gari, tuungane na hao viongozi. And then tutembee. Na mwaka hii ya 25 ndio ya kujipanga. 26 ni? Si ndio? Hii 25 tupangapange, tupangapange, tupangapange and we'll agree.
So that we have enough members of parliament. We'll sit down so that we don't compete against each other. Kama hii Nairobi we have 17 constituencies. Nilikuwa nafanya hesabu naona between this team we can take 15 out of 17. Hii governor ya Nairobi tutachukua asubuhi mapema. Asubuhi mapema. Within this team here, we just sit down and do proper arithmetic. Nakuru, everywhere, Mombasa, we'll sit down so that we don't fight against each other. Tutapangana vizuri, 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 ndio tuone maisha itakaa namna gani. Otherwise, I want to say thank you very much. May God bless you. Mtasalimiana? Mtakuja kutembea Wamunyoro? Mtakuja siku gani? Asanteni.
Ketini kidogo mheshimiwa.
I had intended to pay you in two installments. Tukakupatia the first installment, ukagusa mlima. Hiyo deni ikafanya nini? Kaisha. We owe you no debt. So anaenda pale Western, anasema tumefukuza huyu Rigathi Gachagua ati he is corrupt. William Ruto, my friend, do you have the moral authority to talk about corruption? And we sympathize with you because juzi kumekuwa na opinion poll on the most corrupt person in the world. And we are unhappy that you are rigged. Instead of giving you number one, they gave you number two. One, let me say, I want to say,
Lakini nimewasikiza nyinyi wote.
Yes.
Lakini hapa nataka muone kitu moja.
Mimi sijamaliza kuongea.
Hii Mount Kenya, are you sure kila mtu ametoka kwa Ruto?
Hakuna.
Are you nani mko sure?
Ni Kimani Ichung'wah ndo amebaki peke yake.
Umesema nani?
Kimani Ichung'wah.
Raia unaongea makubwa
Mount Kenya?
Kimani Ichung'wah ako ndani.
raia, wananchi.
Mount Kenya. Yes, wananchi wametoka wote.
Uhuru Kenyatta ako ndani.
Ndani wapi?
Wananchi nilikuwa Kirinyaga huko Mwea, hakuna mtu anataka
Uhuru Kenyatta ako ndani.
Si Matiang'i ni project ya Uhuru.
Ruto wewe.
Nimeuliza tu swali Ken, kidogo tu.
Yes. Yes.
Mount Kenya wote wametoka nini?
Raia mashinani wametoka.
Kwa Ruto.
Wanataka kukula wenye
Raia,
Hakuna mtu
wamebaki.
huu ni Kikuyu huyu.
anataka mashinani, mashinani.
Huu ni Kikuyu.
Wacha hapa Kanairo.
Ndio nauliza hivi.
Wenye wanabaki
Huyu ni Kikuyu.
Mashinani kule.
wanataka kukula.
Najua.
Huyu ni Kikuyu na ako na Ruto.
Ndio nauliza hivi. Ndio nauliza hivi.
Wenye wamebaki kwa Ruto ni wezi.
Yako kwa serikali, si ndio?
Yes. Yes. Kwa hivyo
Lakini enda mashinani kule.
Sikiza.
Wakikuyu wachache wako na Ruto. Hiyo ndio point ya huyu jamaa.
Ona, wala wakikuwa wamebaki ni wezi, ni wezi.
Kirinyaga, Mount Kenya, Kirinyaga, hii Kirinyaga. Unajua Kirinyaga?
Wenye wamebaki ni Ni wezi.
Ni wezi. Wenye wamebaki kwa Ruto ni wezi.
Kuna mwenye si mwizi.
No, sasa comedy imeisha, eh?
Nani hapa Kenya mwenye si Yes.
Nataka tuongee fact.
Aya, sasa ni tunaenda kwa
Kila mtu wote Mount Kenya ametoka.
Sio alikuwa anamtaka 2022 saa hii.
Aya, tumerudi kwa siasa.
Sikiza.
Tunarudi kwa siasa sasa.
Sikiza.
Yes.
Mount Kenya yote imetoka.
Haijatoka.
Okay, 100% yenye Ruto alipata pale, Ruto
Si yote.
Hatapata.
alipata 4.4, si ndio?
Hawezi pata saa hii. Akiangalia tukienda 40.
Hatapata.
Yes.
Sikatai hajapata.
Hawezi pata huko hata kitu.
Lakini atapata percent gani according to you?
20, hata less than 20.
Very good. 20 ya Mount Kenya ni ngapi?
20%. Wacha tutumie 20 hiyo sasa umesema 24.
Embu yote, Kikuyu yote huko hakuna mtu
Yes.
Chukua hiyo form 4.4
anataka mambo ya UDA bwana.
20
Mbona saa hii hawezi ingia Mount Kenya huyo Ruto?
times 20 divided by 100 utapata
Ni ngapi?
ni ngapi?
Around 800,000.
800.
800,000.
Very good.
Kiingia huko atangongwa mawe.
Hata unajua hata nilikuwa nataka kuweka ngapi? 500. So hata umeongezea.
500. Kwa hivyo umeongezea.
Hao watu watembeangi waende mahali hata.
Si ni kweli? Ile kitu Musalia alifanyiwa ni the same Gachagua alifanyiwa 2020. Kuvunja chama asikuwe na bargaining power, ile kitu Kenya aliongezea.
Yes. Haya, Chalo, Chalo. Sikia hii point. Sikia.
Tunyamaze kidogo hapa, tuko kwa bunge hapa.
Oya, sikieni hii point.
Unaona?
Point number 1, mbunge mwenzangu, point number 1, nataka niwaambie. Mwenye ako na calculator toa. Nataka niongee fact kama uko na calculator. Nataka tujue hivi. Ruto akisimama, akisapotiwa, wacha nikupee.
Si ulete hii simu yako ama ni ya mkopo ama imezimwa.
Umejua sisi wanasiasa kitambo ndio nilikuwa natembea na M-Kopa kwa sababu unaweza shikwa saa yote na DCI.
Katululu.
Kwa hivyo akushika yeye pia aende hasara ya kulipia simu. Usitembeage na simu yenye umelipa yote. Sasa hii naye naweza tembea na simu yenye nimelipa yote kwa sababu niko na Ruto. Sasa hii ukinishika Ruto ndio inakuja kunitoa. Point number 1.
Nilikuwa namalizia Kenya. Okay, nilikuwa nasema hivi.
Malizia. Alafu kuna hesabu nataka kupiga hapa.
Weka hii simu isiende.
Hii kitu Musalia Mudavadi alifanyiwa, the same tu tulifanyiwa na Ruto wapi?
Weka tu.
Wakati wa uchaguzi.
Wakati wa Jubilee. Unavunja chama yako, unaingia chama yenye.
Unamezwa.
Na wenyewe.
Sasa Musalia Mudavadi kwa hiyo UDA ni nani?
Unamalizwa. Si mtu.
Yeye ako tu robot.
Deputy
Is a member.
Unamalizwa.
Robot.
Sasa
Sema hata kumuita robot, sema he is a member.
A member.
Just like you
ile chama yake.
third member, yeye ni member namba 3.
na mwingine, si ndio kweli? So nataka nikuulize, na nataka niulize Waluhya hapa. Kuna Musalia Mudavadi, kuna Weta na kuna nani mwingine?
Weta.
Raila Amolo Odinga.
Watatu.
Tunahesabu Waluhya.
Raila yuko hapo. Anaenda
Wycliffe Oparanya.
Kuna haka ka mtu karao
Nataka hao watatu.
Oparanya.
Oparanya unawacha wapi?
Na Oparanya. Sasa nataka uwasimu. Oparanya atatoka kwa serikali, aende akatafuta kura nyingine arudi kwa serikali.
Hey. Hey. Hey.
Na arudi kwa serikali.
Hey.
Lakini
Hey, wacha lakini.
Lakini nataka unijibu hiyo.
Si watu washamaliza si washamaliza kazi yao.
Atatoka. Mheshimiwa, mheshimiwa.
Gani?
Si alikuwa gavana term mbili.
Mheshimiwa, mheshimiwa, mheshimiwa,
Si ashamaliza kazi yake.
Na Joho.
mheshimiwa.
Si bado ashamaliza kazi yake.
Nataka tufanye hivi. Nani mulika?
Unajua umemuuliza hajajibu umemuuliza.
Mheshimiwa.
Eh?
Hajajibu
Aya, nani?
Ah, ananiuliza kama anatoka.
Kidogo, uko na calculator? Aya, shika hii.
Amekuuliza swali na hujamjibu.
Shika hii.
Hajajibu.
Aya, nani? Shika calculator.
Sasa wacha kuassume hakuna kitu kama hiyo inaweza happen.
Kuna tu hesabu moja nataka kupiga.
Ati sasa Musalia Mudavadi ametoka Ruto, anaenda against Ruto kutafuta kazi yenye alikuwa nayo. Hiyo ni possible.
Ironical.
Ni ngumu.
Coast Joho sasa, Joho atoke CS aende against Ruto kwanza support Gachagua, ati sasa anaenda kusupport Gachagua akuja kutafuta CS.
Ironical.
Ni possible.
Impossible.
So tuelewane hapa.
Hao watu amemeza bwana.
Kama kuna mahali Ruto amecheza game yake smart ni Western na Coast.
Na Mombasa. Na Nyanza.
Na Nyanza hata hiyo wacha tu.
Nyanza ni block.
Hiyo wacha. Hiyo wacha nayo kwanza.
Nyanza hiyo ni block ya winning.
Hiyo wacha nayo kwanza.
Jamaa
Si ni kweli?
Ona Nyanza ni ona.
bloka mawe.
Wote.
Hiyo wacha nayo.
Nyanza ni Nyanza.
Si wote bwana.
Nyanza wote nani anapiga Ruto?
Si wote man.
Nyanza ni Abololo.
Hiyo wacha nayo.
Unajua Abololo? Abololo, Abololo.
Si wote bwana.
Nyanza ni Abololo.
Bloko gani?
Pia kina Orisi yuko nyumbani na kina Obange.
Nyanza.
Wakwambia kama wanapigia
Sijataja, hata sijaweka equation hapa ya Nyanza.
Nani hao? Nani?
Hata Western Rural
Wabu pia kina Orisi na kina Obange wako nyumbani. Walienda nyumbani. Juu ya shida si walitoroka Nairobi sasa hivi.
How?
Okinoria.
Wajamaa wengi si walienda sasa hivi wanatoroka.
Okinoria. Oria.
Si wako nyumbani sasa hivi.
Sasa hiyo jina peke yake si ya Mjaluo.
Hebu
Mmeta makelele sasa.
wewe.
Oria mgani?
Ah. Akina Obange bwana, wewe tena ni nini wewe?
Kiongozi, wacha nipige moja hapo. Nianze.